Hiyo haiko hivyo. Msamehe 7 mara 70. Manake msamaha hauna ukomo, ni mpaka utakapokwenda kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msamaha hauna ukomo mpaka utakapokwenda kaburini. Na msamaha hauna kosa la kwamba hili siwezi kusamehe. Ukisema hili siwezi kusamehe, naye Mungu anasema hili siwezi kukusamehe. Sasa ni juu yako. Kama unataka kusamehewa, usamehe kila kosa ambalo linakuja mbele yako. Kila kosa linalokuja mbele yako usamehe. Wanandoa, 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 ole wenu. Mnaandika notebook makosa aliyokosea mwenzako. Unaandika notebook makosa aliyokosea mwenzako. Ole wako. Unazuia msamaha. Unauzuia msamaha kwako we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe neema ya kuwa wepesi wa kusamehe. Atupe roho ya kusamehe. Sisi ni watoto wa Yesu tuliyenunua kwa damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani, ambaye ametuhesabia haki kuwa wana wake. Na kama wana wake, basi tujifunze tabia ya Yesu. Yesu hakuna kosa ambalo amesema sitakusamehe, halipo. Tujifunze nasi tuwe watu wa kusameheana. Neno hili ndugu zangu litusaidie. Nimesema tuwe watendaji, tuishi neno la Mungu, tusio wasikiaji tu. Neno hili tusaidie kwenda kurekebisha mahusiano katika ndoa zetu. Nimesema kukosana kupo, tutakosana tu, lakini tujifunze kufanya nini? Kusameheana. Tujifunze kusameheana ili Mungu aweze kutusamehe. Na nyie mnawakosea wenzenu, maana kusema kumsamehe maana yake umekosewa. Na wewe unayewakosea wenzako muache. Bwana Yesu asifiwe. Muache kuleta makwazo kwa wenzenu. Yesu anasema ukienda kutoa sadaka, ukikumbuka kwamba kuna ndugu umemkosea, iache sadaka, nenda kapatane kwanza na nani? Na ndugu yako, asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, alafu katiwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukimkosea mwenzako muombe msamaha. Akikukosea mwenzako msamehe. Na kusamehe, ndugu zangu, ni faida yako, wala sio faida ya aliyekukosea. Ni faida yako. Ni faida yako wewe, sio faida ya yule aliyekukosea. Moja ni hilo, kwamba ukisamehe Mungu anakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini faida nyingine, unajiletea amani moyoni mwako. Ukisamehe maana yake unaachilia. Ukiachilia unajitengenezea amani moyoni mwako, unakuwa huru kuliko kukaa na jambo linakudidimiza mawazo. Kesho nasikia VBP sijui nini. Asante wapendwa, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Naomba neno hili litusaidie katika maisha yetu, tuishi kwa kusamehe ili Mungu aweze kutusamehe dhambi zetu. Mungu awabariki.